Tunajua lazima tujenge barabara hizi, kwa sababu tusipojenga tutakuwa na hatia mbele ya raia. Kwa hivyo barabara zetu, all the stalled road projects including Mau Mau roads will be revived, built and completed in the next 2 years before the next election. Stima, mahali stima haijafika, tuko na last mile program hapa Gatundu North, connectivity iko chini. Tutahakikisha kwamba tumeongeza nyumba zetu ambazo ziko na stima hapa Kiambu na Gatundu North na sehemu zingine za Kenya. Mwisho tukasema hivi, tukasema lazima tutafute njia hawa wanabiashara wetu wadogo wadogo, hata tukiwajengea soko, hata tukiwasaidia na njia zingine kama training ya bodaboda, bado wanahitaji capital kidogo ya kuendesha mambo yao. They still require some capital to run their affairs. Small scale traders, mama mboga wanahitaji pesa kidogo ya kuongeza stock ile wataingia nayo katika modern market ambayo tunajenga. Neguo kana teguo? Neguo kana teguo? Siku ya leo tuko hapa kuinua hawa wanabiashara wetu wadogo wadogo, wakiwemo watu ya bodaboda, wapate stock, wapate pesa ya kuendesha kazi yao ya ambayo inawaletea riziki ya kila siku. Na tukasema hiyo ndio bottom, hiyo ndio bottom. Lakini nasikia kuna watu wengine wanasema tuachane na hiyo maneno. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee kujenga barabara? Tuendelee kujenga masoko? Tuendelee kuweka stima? Tuendelee kutafutia akina mama na vijana na watu ya bodaboda pesa ya kuendesha biashara? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee kutafuta soko ya kahawa na majani chai na maziwa? Tuongeze bei ya maziwa kwa sababu ilikuwa 37 wakati tumeingia, sasa KCC inanunua na 50. Tunataka tuisongeshe juu kidogo kwa sababu inawezekana hiyo bei ya sasa tuiongeze ifike 60 ama hata 70. Tuendelee na hiyo kazi. Kuna watu wanatuambia tuingie kwa siasa. Kuna watu wanatuambia tuanze mashindano ya siasa. Kuna watu wanatuambia tuachane na hiyo kazi ya wananchi, tuanze kusema ni nani atakuwa rais, nani atakuwa governor, nani atakuwa mbunge, nani atakuwa MCA 2027. Tuanze kusema saa hii. Mnakubaliana na hiyo maneno? Sio ni kupoteza network kabisa. Nataka nitangaze nikiwa hapa Gatundu North. Sisi kama serikali tunajua ya kwamba tuko na mtihani mkuu kwa sababu ya ile ahadi tuliambia wananchi wa Kenya. Kuna yale ambayo tumetimiza mpaka sasa, lakini kuna kazi kubwa zaidi ambayo bado hatujatimiza. Lazima tung'ang'ane nayo ili tuikamilishe katika miaka miwili na nusu ambayo inakuja. Na tunajua hapo mbele tuko na mtihani wa kuulizwa, mlisema mtaongeza bei ya kahawa ifike hapa, imefika wapi? Mlisema mtaongeza barabara, mumeongeza kilomita ngapi? Mlisema bei ya maziwa itaongezeka, imefika shilingi ngapi? Mlisema mtatujengea mahali pa heshima pa kufanyia biashara, mumejenga masoko mangapi? That is the competition that we are having as government of Kenya. We are competing with our manifesto. We are competing with the promises that we made to the people of Kenya to make sure that we fulfill as many promises as possible, because it is possible for a government to be elected on the basis of a manifesto and live to the fulfillment of that manifesto. Tuendelee tusiendelee? Sisi we have no time to waste. Na nimeona watu wengine wanatukejeli huko nje, ati wanatuambia hatujui siasa, ati hatujui kwa campaign, ati hao ndio wanajua siasa. My friend, Biblia inasema ya kwamba kila kitu iko na majira yake.
Kuna wakati wa kazi na wakati wa siasa, wakati wa kupanda, wakati wa kuvuna, wakati wa si namna hiyo. So this is the time for work. Hii sio wakati wa kulumbana nani atakuwa sijui kiti gani. Wakati wa ukifika tutanyoroshana na hao wanaume, hata they will not believe it, my friend. Hawataamini. Na siku hiyo kila mtu atatoka na scorecard yake. MCA umefanya nini? Mbunge umefanya nini? Wewe women rep, wewe governor, wewe senator, rais umefanya nini? That's why I'm so focused. As the deputy president of Kenya, I am extremely focused. I cannot be distracted by anything because I know. Mimi najua ile mtihani niko nayo hapo mbele. Nitaulizwa ulisaidia rais kukuamua barabara ngapi hapa Kiambu na hapa Gatundu North? Ulisaidia rais mkatusaidia mkatujengea soko ngapi? Ulisaidia rais mkasaidia vikundi gani vya wanabiashara? So our competition is not against any politician. We are not competing with any politician. We are not competing with anybody. Hata juzi nimeona kuna wengine walikuwa wanataka kutuletea ati kuna mashindano baina ya serikali na kanisa. Hatuwezi shindana na kanisa. Kanisa iko na kazi yake, serikali iko na kazi yake. Hatushindani na wale watu ya upinzani. Sisi tunawaongojea huko 2027 ndio tuwaulize, wewe ulikuwa kiti fulani miaka fulani, ulifanyia watu ya Gatundu North nini hapo? Na Kururia na hao waheshimiwa wa Kiambu hapa. Si namna hiyo? Yeah. Yeah. Yes, I have to work hard. Every week we meet with these MPs. Nauliza masoko imefika wapi? Constituencies zote za Kiambu, za Mlima Kenya, za other parts of the country, kwa sababu Kenya ni nchi moja. Stima ya imefika wapi? Ya Coast, ya Northeastern, ya Central. So I will be judged in how well I assist the president to deliver on the promises that we made to the people of Kenya. I will not be judged by how many people I have insulted. Mimi siwezi kuwa ati nitaulizwa nieleze ni watu wangapi nimetukana. Tangu nikuja hapa mmesikia nimetukana mtu? Kwa moto ndiraruma. Kuna mtu nimetukana? Kwa sababu mimi sio mtu kumbavu. Mimi ni mtu naelewa kazi namna hii, naelewa kuna kila kitu iko na majira yake. Wakati wa kunyoroshana utafika, na hapo tutakutana ana kwa ana, head on collision. Si namna hiyo? Ala. Lakini kuna watu wanapiga kelele mapema na hakuna mtu hajakuwa na nafasi. Wengine niliona pale ati wanatupangia sijui 2027, it's okay, there is no problem. Characters, all those leaders had an opportunity at some time. They had some time to do Kenya for the people of Kiambu, for the people of Gatundu North. Kwa hivyo mimi sitaki kuongea kuzidi hapo. Mimi nataka tu mnipatie ruhusa tunyoroshe maneno ya maendeleo. Kazi. Tupambane na kazi. Sisi ni watu ya kazi. Hatuongei sana, sisi ni watu ya kazi. Gatundu North na South na hii Kiambu, sisi ni watu wazuri, sio watu wabaya. Sisi ni watu, si mnajua sisi ni watu wazuri. Sisi wa Meru ndio tulishikilia yeye. Neema kanatema. Kuna siku ulisikia tukilalamika, si tulisukumia Kenyatta kazi miaka ya 15 na mzee Kibaki tukasimama na yeye. Kenyatta tukasimama na yeye. Ala, so makosa iko wapi? Kuna makosa? Nyumba yetu ni imwe ya Mugikuyu na Mwembu na Mumeru ni makana. Ya, kuna makosa. Kuna makosa.
Wale hawasikii lugha, ninasema tukae kwa umoja. Kenya ni moja na sisi tunasongesha maendeleo mbele. Kwa hivyo wakati kuja hapa, mimi nimekuja hapa kwa hiyo kazi. Sitaki tufanye mambo mengi hapa. Mimi nitatangaza ni pesa yao wanabiashara, watabaki wajipange nayo. Si namna hiyo? Si namna hiyo? So wakati nimefika hapa, yes mwesh. Wasalimiane baada ya mimi kutoa pesa, wasalamiane na watoe pesa yao, si ndio? Si namna hiyo? So tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Mungetaka nirudi tena siku ingine? Nitembee hapa Gatundu. Mnanituma na salamu kwa Rais William Ruto. Ni kusaidia rais kazi ama kazi ya deputy ni gani? Watu wananiambia nisisaidie rais. Nisaidie yeye. Kazi. Kazi ya deputy ni kusaidia rais kwa sababu hapati nafasi sana. Mahali nimeona barabara kama zile mmeniambia zimekwama wa hapa Kiambu, tunaketi chini tunakuamua barabara ikikamilika rais anakuja kufungua. So that is my job to support zaidi, lakini wacha tu niseme hivi, wacha niseme hiyo ndio utaratibu, na niseme hata mimi nimeleta shilingi milioni 2. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Wacha nione wale wanasema tuendelee. Eh? Alafu Gatundu North oye. Gatundu North oye. Mimi nawashukuru sana vile mlikuja kwa wingi. Hey, yani mnakuanga namna hii? Si hawa watu ni wengi jameni. Watu haya ni aingĩ mũno. Sasa kwa sababu mmekuja hivyo, ile kazi ya kuroria leo ni kazi yangu ile ya kuroria niko nayo. Ile kazi ya kuroria leo ndio mimi namsaidia kwa sababu ako na nyinyi hapa kila siku. Si namna hiyo? So hiyo pesa nimesema milioni 2 ni ya wanabiashara na bodaboda. Lakini kuna separate maneno ya koro. Maneno ya koro. Si mheshimiwa utawaambia vile kuko. Wewe ndiye nitaacha hapa. Wewe ndio unipangie maneno hapa. Lakini nitaroria everybody. Kila mtu ataroriwa hapa. Ama namna gani? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Wangapi wanasema tuendelee? Bas, kwa hivyo tumefika hapo. Wacha sasa. Leader amefika. Kimani, kuja usalamia watu na utoe pesa yako tuendelee. Asante sana. Wapi makofi ya Kimani Ichung'wah?
Hey, Gatundu.